Bwalya ananyunyizia kumtafuta Pape Sakho, atanyunyiza Sakho. Oh, penalty! Ni mkwaju wa penalty. Pasi nzuri ya Mzamiru Yassin Saidi Selemba amenyunyizwa ndani, Haruna Mandanda na kwenda, ilikuwa ni pasi ndefu kabisa ile. Sakho aliigusa mpira na golikipa akaenda akamkumbata, nikumbatie huyo hapo, akamkumbatia Pape Sakho na kwenda wapi? Ndani ya penalty area. Referee akasema beyond reasonable doubt it is penalty. Pape Sakho hajanyunyiza muda mrefu kweli kweli, mpaka steli yake ile kama ikawa inapotea potea katika nafasi. Pape Sakho, Pape Ousmane Sakho, baada ya kupita muda mrefu anafunga bao kwa mkwaju wa penalty. Alipiga kama anaua nyoka, hakuna utani, hakuna mzaha, lakini hakuna mnyunyizo. Ule mnyunyizo labda zaidi ya mkwaju wa penalty. Alijaribu kwenda akamkumbatia, nikumbatie, weka mkwaju wa moto kwelikweli. Ile spidi ya shuti ni kama bomu, kombora lile. Golikipa aliuona, lakini spidi ya mpira labda ilikuwa 180 kwa dakika hivi, shuti kala na Sakho, bao zuri la mkwaju wa penalty, moja kwa Simba. Ramadhani Shemvuni mina mpira mrefu kwenye cross ama friki kile, mambo yanakuwa ni mazito. Selemba, Mzamiru Yassin Said, ni vita sasa. Pape Ousmane Sakho, mnyunyizo upo, Sakho na mlamba chenga, Sakho hii sasa ni kali, anakaa chini, ananyunyiza, ananyunyiza Pape Ousmane Sakho. Hii watu wamekubali kwamba ukinyunyiza ni sawa brother. Ameaccelerate kama treni ya umeme Pape Ousmane Sakho, utambulia kivuli tu. Mbeya City walicheza free kick, Kibnes akajaribu kuwini, Mzamiru Hassan akapiga pasi ndefu, pinpoint pass. Vita ya Maganga Faisal dhidi ya Sakho, amefukuza upepo kama sio vumbi tu. Sakho akamchambua golikipa, ni kama aliyoimba Saida Karoli, chambua kama karanga baba, chambua kama karanga. Golikipa huyo huyo panaogelea tu, Sakho amenyunyiza ndani, bao la kikatili, bao tamu kwelikweli. Warembo wanasema maridadi mashovaa, huyu naye anawasha flash flash kwa